Mheshimiwa Waziri, nasema ni tukio kubwa kwa sababu tumemwona Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na mwelekeo wake wa kusimamia rasilimali za taifa letu. Katika eneo ambalo tulilisahau kwa muda mrefu ni eneo hili ambapo serikali yetu imewekeza fedha za umma, taasisi zetu mbalimbali na mashirika yetu yakifanya kazi, lakini yakiwa hayatoi mchango wowote kwenye uchumi wa taifa letu. Kwa msimamo makini wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tumeona yanawezekana. Mheshimiwa Waziri, ni nukuu kauli yako ulioitoa muda mfupi kwamba hii ni modo ya vyuo vikuu, haikuwahi kutokea, lakini imewezekana. Imewezekana kwa sababu ya baba mwenye nyumba tuliye naye amedhamiria kutumia rasilimali za taifa hili kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Alisema tangu mwanzo taifa letu ni tajiri sana. Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukisema siku zote kwamba taifa letu halitakiwi kuomba, na wewe hukuteuliwa kuwa waziri wa kuomba kwenye mataifa mengine. Kauli ya Mheshimiwa Rais wetu na kauli yako Mheshimiwa Waziri ilionyesha wazi kwamba Watanzania tunaweza, tukiamua kwa pamoja kuzisimamia rasilimali zetu za taifa, mashirika yetu, taasisi zetu, kwa moyo mmoja, yamewezekana. Ongezeko la mchango wa maduhuli na mapato kutoka kwenye taasisi zetu wa zaidi ya asilimia 552 sio jambo dogo, na hii inaendelea kuwaambia walimwengu kwa ujumla kwamba taifa letu sio masikini, na sasa tumeamua kusimamia rasilimali zetu. Ambaye hayuko tayari, naamini hayuko sehemu sahihi pale alipo. Na kwa taasisi ambazo tumesikia bado wanajiandaa, na nikupongeze sana msajili wa hazina na watumishi wako. Nimekusikia ukisema anayeleta milioni 30 hatupokei hapa, kwa sababu unafahamu nini kilichopo kwenye taasisi zetu, nini kilichopo kwenye mashirika yetu. Viongozi wenzangu, ni muda wetu wa kumwambia Rais maono yako ni sahihi, wa kuambia Watanzania walioyasubiri maendeleo yao kwa muda mrefu, sasa ni muda wao wa kufaidika, ni muda wao wa kufarijika, ni muda wao wa kupata huduma mbalimbali kutokana na fedha zao za ndani ambazo serikali yao imewekeza kwa niaba yao. Mheshimiwa Waziri, baada ya maneno haya nimalizie kwa kukupongeza sana wewe mwenyewe kwa spirit yako ulioanza nayo. Ni mwaka wa 5 huu tunaanza ukiwa kama waziri wa fedha, nikiwa naibu wako. Nimejifunza mengi kutoka kwako.